Na chama kimoja leo umeona ghafla zimekuja chama vyama pa Chauma na umeweka rais. Wale unakaa na unaamini huyu mtu kweli katika dhamiri yake, ndani ya nafsi yake anaamini kama yeye kweli anaweza kugombea urais. Kamati ya uchaguzi imeundwa kwa nia ya kukibeba chama tawala, ni kuwa hatuwezi kushinda kwa kamati hii.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Kabisa tuko kwenye exclusive interview. Ni wakati mwingine tena, bahati nzuri sana nimemtembelea tena mzee wangu Mohamed Said, moja ya nguli wakubwa kabisa waandishi wa vitabu na mwanahistoria wa Tanzania. Tuna mambo mengi sana kujivunia kutoka kwake, na umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakivutiwa sana na simulizi, hadithi na mambo mengine mengi pia ambayo elimu ambayo pia ulikuwa nayo ama hukuwa nayo, basi anakuongezea ama tunaongezeana, tunafahamu kwa mengine mengi pia. Tukiwa tunafahamu pia ikiwa ni Oktoba, tunafahamu ni mwezi ambao mwalimu aliweza kupoteza maisha yake. Kwa hiyo leo tuna mambo mengi sana kujifunza kuhusu historia ya mwalimu na mambo mengine mengi. Zangu, shikamoo.
Marhaba bwana.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Ni wakati mwingine tena nafurahi kukuta pia ukiwa mzima wa afya.
Nashukuru.
Ni tuko kwenye mwezi Oktoba, mwezi ambao Mwalimu Nyerere aliweza kupoteza maisha yake. Na leo nikasema itakuwa ni vizuri pia tukaja tukachota machache ama mengi zaidi kuhusiana na maisha ya mwalimu, hasa yalianzia wapi, hasa tunafahamu namna gani ambavyo alikuja kuja kuanzisha harakati za uhuru, pia ilikuwaje hasa.
Historia ya Mwalimu inafahamika kuwa alikuja Dar es Salaam mwaka 1952 na akaungana na vijana wenzake ambao walikuwa hapa Dar es Salaam katika chama cha TAA na akachaguliwa kuwa rais mwezi Machi, mwezi April mwaka 1953 akawa rais wa tano. 54 ikawa ndo chama cha tano.
Pengine kuna wale ambao wanaweza kahisi kama ilikuwa ni vyepesi mwalimu katoka alikotoka, kwa maana Tabora kama sitakosea, anakuja anapewa nafasi nyeti kama ile, ilikuwa kuwa vipi hasa?
Ni bahati mbaya sana Mwalimu mwenyewe hakupata kueleza ilikuwaje yeye akaja kuwa kiongozi wa TAA mwaka 53 na mwaka wa 1954 ikawa chama cha tano na akawa rais wa tano na akaongoza mapambano ya kudai uhuru kutoka kwa Waingereza. Kwa kweli mimi ninaposomesha historia ya kama ilivyoniuliza historia ya tano Mwalimu, maana huwezi kutaja tano bila Mwalimu na huwezi kumtaja Mwalimu bila cha tano. Ingawa bahati mbaya sana kuna wanahistoria, wanasiasa wanadhani wanaweza wakaitaja tano na Nyerere na kuwaacha watu wengine muhimu, na historia hii ikawa imesimama vizuri. Mimi ninaposomesha historia ya tano huwa naanza 1924 wakati Dr. Kwegi Aggrey kutoka Achimota College Ghana alipokuja Tanganyika katika kamati inaitwa Phillips Commission Committee ambayo walileta wenyewe Waingereza, governor alileta hapa kwa makusudio ya kuangalia elimu ya Waafrika. Na Dr. Aggrey alipofika hapa ndipo alipokutana na Kleist Sykes. Huo ulikuwa mwaka 1924. Katika mazungumzo yao akamuuliza kama Waafrika wana chama. Akamwambia Waafrika wana chama. Akamwambia je, watu wa jamii nyingine? Akasema wazungu wana European Association, Wahindi wana Indian Association, ipo Arab Association, lakini Waafrika wana. Akamuuliza sasa nyinyi mnawasiliana vipi na serikali ya Kiingereza hii? Akaambia sisi tunawakilishwa na missionary mmoja kutoka Minaki Mission anaitwa Father Gibbons. Akaambia si sawa, lazima na nyinyi Waafrika muwe na society yenu.
Ndio mwaka 1929, mwaka imechukua miaka karibu mitano, ndo ikaasisiwa African Association, na iliasisiwa mtaa wa Masasi kule Mission Quarter, nyumbani kwa Dr. kwa mwalimu Dadi huyu Mwalimu Matola, Cecil Matola, kualisiwa pale. Ile nyumba baadaye ilikuja kununuliwa na John Rupia. Na nasikitika pale hakuna kibao chochote manake kueleza historia ile nyumba kwa hapa ndio African Association ilipokuja sio. Na
Sawa kabisa. Na hatuwezi kuanza kuizungumzia hii historia ya Mwalimu bila kufahamu alikuwa ni mtu wa haiba gani hasa, kwa maana
sasa labda niendelee, maana sijamaliza. Ni kuwa baada ya vita vya pili vya dunia, taa African Association mwaka 48 ikabadilisha jina ikawa Tanganyika African Association, kwa sababu na Zanzibar kulikuwa African Association, ili kutofautisha. Na viongozi wa baada ya vita, rais alikuwa Mwalimu Thomas Plantan na katibu alikuwa Clement Mtamila. Sasa vijana wametoka kwenye vita na kulikuwa na mwamko mpya kuwa sasa hivi Afrika idai nchi zake kutoka kwa koloni. Ana hadithi ya Mzee Dossa Aziz, anasema mwaka wa 50 siku moja Hamza Mwapachu na Abdul Sykes na yeye wakaenda ofisi ya African Association ya TAA pale, wakati ukiitwa New Street, wakati sasa hivi ni Lumumba Avenue. Ndani wakamkuta yuko na mzee Thomas Plantan ambaye alikuwa president wa TAA na katibu wake mzee Clement Mtamila. Basi pakatokea maneno, wakawatoa mle ofisini kama kuwafukuza kwa nguvu. Waingereza waweza kukubali kitendo hicho, wakasema lazima ufanyike uchaguzi hapa. Na katika uchaguzi ule ulioitishwa mwaka 1950, Vedasto Kyaruzi akachaguliwa kuwa rais wa TAA na katibu akawa Abdul Sykes. Sasa wakaunda kamati, kamati wakaita TAA Political Subcommittee, ambaye president alikuwa kwenye kamati hiyo ndio Vedasto Kyaruzi, katibu Abdul Sykes, alikuwepo Hamza Mwapachu, alikuwepo Dr. alikuwepo Steve Mhando, alikuwepo John Rupia, alikuwepo Sheikh Hassan bin Amir ambaye ndo alikuwa mufti wa Tanganyika, na alikuwepo na Sheikh Saidi Chaurembo. Sheikh Saidi Chaurembo alikuwa hakimu kama vile liwali katika mahakama ya mwanzo pale Kariakoo. Sasa hii kamati ikaja kupata changamoto ya kutengeneza mapendekezo ya katiba ambayo Gavana Edward Francis Twining aliyataka. Basi katika mapendekezo yote ambayo yalitengenezwa na hivi vyama vingi vilishiriki kwenye African Association, branch zake kwenye majimbo huko, ya maana sana ambayo iliwagusa, mapendekezo yaliwagusa Waingereza ni haya ambayo yalitengenezwa na kamati hii ya TAA Political Subcommittee. Na ukienda kwenye nyaraka za Sykes unakuta Abdul Sykes anasema kuwa wao walitafuta msaada wa mwanasheria L. Seaton. Huyu L. Seaton alikuwa ni mtu mweusi kutoka Bermuda na alikuwa amefungua kampuni yake ya uwakili Moshi, na alikuwa rafiki sana na Thomas Marealle, Chief Marealle. Basi katika mapendekezo yale wakawa wanamwambia governor, naambia serikali ya Kiingereza kuwa sisi tungependa kwanza ile Bunge, yani Legislative Council, ile bunge la Uingereza, isiwe watu wa Uingereza wanachagua, iwe watu wapigiwe kura, waingie kwenye bunge kwa kura, one man one vote. Na pili, hii mchakato uende kwa miaka 13. Tukishamaliza miaka 13, Waingereza muondoke, mtupe nchi yetu, manake ni kwa wawake huru Watanganyika.
Tanganyika.
Waingereza walikasirika sana na mapendekezo haya, wakawachangua wote wale. Au Kiaruza akajikuta yuko Kingolwira jela pale, katibie wafungwa pale. Dar es Salaam ndo analeta matatizo kwa serikali. Alikuwa akija hata hivyo akawa anakuja kufanya mazungumzo na Abdul Sykes kuendesha harakati mbele. Wakampigia transfer, wakampeleka uhamisho, wakampeleka Nzega.
Oh, Tabora huko.
Kawa tena hawezi kuja Dar es Salaam. Na Hamza Mwapachu akapelekwa kisiwani Nansio Ukerewe kule. Na wengine wakachanganyika, ikawa ni hasa ni kuvunja nguvu
Kuwasambaratisha.
kuwasambaratisha. Naam. Sasa hiyo ndio ilikuwa hali yenyewe ilivyokuwa.
Yeah.
Naam.
Okay, sawa. Tunaendelea kuyagusia maisha ya Mwalimu. Wengi wanatamani kujifunza. Amekamata uongozi akiwa ni kijana sana. Rais akiwa na umri mdogo. Nadhani historia inaweza inaongea hivi Tanzania tokea Tanzania ianze kupata viongozi. Aliweza vipi hasa? Kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo, na ukiangalia kwa mfano kama kwa nyakati kama za sasa hivi, kijana wa miaka 30 na aweze kuwa kiongozi ngazi kubwa ya urais ni vigumu sana. Kwa nini iliwezekana?
So, yeye aliweza vipi? Abdul Sykes kaonana na Kenyatta akiwa na miaka 26 kuzungumza harakati za siasa za Tanganyika na Kenya. Na kushangaza Nyerere kuja kuwa rais akiwa na miaka 39 bwana. Abdul Sykes miaka 26 kakutana na Jomo Kenyatta Kenya kwenye mkutano wa siri. Na si maneno vivi, na ushahidi upo, nyaraka za Kikachero za Special Branch wamesadikisha. Ingawa watu walikuwa wanajua mimi nimehadithiwa na rafiki yake Ahmad Rashid Ali. Sasa mimi nilikuwepo siku Abdul Sykes na siku anakutana na akina Peter Mbiyu Koinange, Kungu Karumba, Bildad Kagia. Sasa mimi nilikuwepo siku hiyo. Naam.
Ilikuwaje hasa kwa nyinyi kipindi hicho nafahamu kwa bado vijana kabisa yani. Mwalimu Nyerere anapewa anatawazwa kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika kabla ya Tanzania kuungana. Mapokeo yenu kama wananchi ilikuwaje hasa kwa kipindi hicho?
Sisi wakati ule tulikuwa wadogo mno, wala akili hatuna. Labda wazee wetu walipokea vipi? Wazee wetu walipokea kwa furaha kuwa Tanganyika imekuwa huru sasa. Tutafanya mambo tunavyotaka sisi wenyewe, hakuna mtu ambaye anatukalia kichwani. Tumeshakuwa watu huru. Naam.
Hapakuwa na maneno maneno kama yule labda kijana mdogo sana anapewa mamlaka makubwa.
Nimekuambia Abdul Sykes kaonana na Kenyatta akiwa na miaka 26. Mwaka 50.
Vijana alikuwa na nguvu sana vijana. Vijana alikuwa na nguvu sana kipindi hicho.
Sasa wewe utakushangaza 39 Nyerere kuja kuwa nani? Kuja kuwa nani? Kuja kuwa rais. Haikuwa kitu ni kuwa cha ajabu hivyo. Maka wote walikuwa, nani alikuwa mdogo zaidi yake? Huyu Zuberi Mtemvu. Na alikuwa secretary general wa tano. Na mambo yake wote walikuwa vijana, vijana wote walikuwa vijana.
Sawa kabisa. Watu wengi wanamsifia Mwalimu kama mwasisi wa amani ambayo tuko nayo Tanzania kwa ujumla, visiwani na bara huku, ambayo mpaka sasa hivi wengi tunajinasibu kwamba Tanzania ni taifa lenye amani, lakini kwenye uongozi hasa huwa kukosekani, wanasema hata vikombe viko kabatini waga vinagongana. Ukiangalia katika harakati za kudai uhuru wa Tanganyika, kuna watu kama kina Oscar Kambona, kina Bibi Titi ambao walihusika pia, na baada ya Tanganyika kupata uhuru watu wale ni kama kuna mgogoro ambao ulitokea pia, kukimbia nchi na wengine kuwekwa ndani na mambo kama hayo. Kwa nini ilikuja ikatokea hivyo?
Victor anapozungumzia habari ya amani, hili si mimi kusema kuwa ukisema amani una maana kuwa hazipigwi risasi mitaani. Kwa amani ipo, kweli amani ipo.
Lakini amani unataka utizame vizuri sana, kwa sababu kuna matukio yametokea ambayo kidogo yanasikitisha. Manake hiyo amani ukienda Zanzibar, unajua kila uchaguzi watu wameuliwa. Sasa unapozungumza amani hiyo kidogo utaniweka mimi mahali pagumu. Sijui nikwambie nini,
Kwako unaitafasiri vipi hasa hii ya Tanzania?
kutafsiri kwa vipi?
Kwamba tuna amani ama tuna uoga?
Nimekuambia hiyo amani ipo kama una maana kuwa huku hazijapigwa risasi watukauliwa watu, lakini kumekuwa na matukio, kwa matukio mengine ya kutisha kabisa, na mimi singependa kuyazungumza hapa, wasikilizaji wetu wanajua.
Sawa kabisa.
Sasa kama hiyo unaona vile vile bado ipo amani, sawa, amani ipo.
Tuiache kwa sababu tunasema tuweze kuizungumzia. Hata nikiuliza kwa sababu umeshaniambia huwezi kuizungumzia, tuiache.
Naam.
Nimekuuliza kwamba Bibi Titi, Oscar Kambona na wengine wengi ambao walipishana na Mwalimu hasa. Tunafahamu kupishana kupo. Hata sasa hivi tukiangalia katika uongozi kuna baadhi ya viongozi ambao wanapishana pia. Ni jambo la kwenye uongozi inatokea. Kwa Mwalimu hasa ilikuwaje hasa kapishana na watu?
Nilikwenda ofisi za CCM Dodoma mwaka jana mwishoni, na nia yangu hasa ilikuwa kusoma miniti za mkutano wa mwaka 1963 wa halmashauri kuu ya TANU, ambapo kwa mara ya kwanza katika historia Bibi Titi na Nyerere waligombana. CCM waliwahi kuwaleta wataalamu wao wawili hapa, wasichana wawili, kuja kuchukua nyaraka na vitu vingine kuwasaidia kuweka katika maktaba yao iliyokuwepo Dodoma. Na mimi ninapokea, na katika mazungumzo yetu, na niliwaonyesha vitu vingi na niliwapa vitu vingi, wakaniambia, Mzee Mohamed, tunakukaribisha maktaba yetu uje na wewe utizame. Kwa hiyo nilikwenda pale na nikataka wanionyeshe minutes za mkutano wa mwaka 63. Wakanambia umekuja ghafla, hii inahitaji kibali maalumu cha katibu mkuu. Kwa hiyo sikuweza kukaa kusubiri kibali, maana huwezi kujua kitatoka lini.
Ndio kweli.
Lakini hii walikuwa wanasema kuwa walikuwa na zamani minutes zao walikuwa wanaweka kwa style ya Hansard. Fulani kasema nini, fulani kasema nini, makofi hapo, makofi hapo ameguna hivyo. Ni kuwa siku moja katika halmashauri kuu ya TANU akasimama mtu mmoja anaitwa Selemani Kitundu, anamshutumu Aga Khan, anasema kuwa Aga Khan anataka kuitawala Tanganyika wakati ule kwa kutumia mlango wa nyuma. Akasimama tena kumunga mkono, akasimama Rajabu Diwani akasema maneno yale yale, na wakasema kuwa kulikuwa na chama pa kiongoza Aga Khan, yeye alikuwa ndio patron, kinaitwa East African Muslim Welfare Society. Akasema kuwa hiki chama kivunjwe. Titi yale maneno yalimgusa, akasimama akawajibu, akasema kama kuna kosa ambalo ushahidi upo umefanywa na Aga Khan, basi utolewe ushahidi na sheria zichukue mkondo wake, lakini si kujisemea maneno tu bila ushahidi madhubuti. Bahati mbaya Nyerere akaingia kuunga mkono Rajabu Diwani na huyu Suleiman Kitundu, pakatokea maneno baina ya Nyerere na Bititi ya kukwaruzana kiasi Bititi inasemekana alimwambia Nyerere yeye hamuogopi mtu yoyote isipokuwa anamwogopa Allah. Na mimi nilikwenda kwa Bititi kutaka kumfanyia mahojiano kuhusu maisha yake, alikataa. Lakini hili la ugomvi ndani ya kamati ya halmashauri kuu ya TANU aligusia.
Akasema kuwa kuanzia siku ile tulipobadilishana maneno, akasema Nyerere hakunitizama mimi kwa jicho jema, ika kama vile umeingia hasama. Hapo huo ndio mwanzo wa matatizo ya Bibi Titi. Bibi Titi alisimama kusema kuwa hawawezi kuvunja East African Muslim Society, taasisi ambayo ilikuwa ikisaidia Waislamu wakati Waislamu hawana mtu yeyote wa kusaidia. Hatuwezi leo sisi tukawa hizo fadhila tukasema kuwa hiki chama tunakifunga East African Muslim Society na hatuna haja msaada wa Aga Khan. Hii ndio hali iliyokuwepo.
Mwalimu anasifika kwa mambo mengi sana kama nilivyozungumza, ikiwemo amani na kama nilivyozungumza pia kwenye kupishana huko na viongozi kama kina Bibi Titi na kina Oscar ni miongoni mwa hayo mambo ambayo alikuwa anazungumza pia. Lakini moja ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, mapinduzi ni aita ilikuwa niita sema ni mapinduzi ama ilikuwaje, kutaka Mwalimu apinduliwe madarakani kina Zakaria Hans Poppe na kundi lake. Miaka hiyo tunasimuliwa sisi, tunaambiwa hasa lengo, sababu ilikuwa ni kwamba Mwalimu alikuwa amekaa madarakani kwa muda mrefu ama ilikuwa ni nini hasa?
Kwa kweli hilo la mapinduzi, kwa nini wanataka kufanya mapinduzi siwezi kujua sababu. Kukaa kwa muda mrefu vile vile kadhalika siwezi kulisemea, kwa sababu Afrika hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida. Watu kujitoa katika madaraka ilikuwa si kazi nyepesi. Wengi walikaa mpaka labda wametolewa kwa nguvu kwa mapinduzi au wametoka kwa ajili ya muda umekuwa mrefu na watu wamewachoka.
Hapakuwa na sababu reason ambayo ni strong kabisa, ni urafi wa madaraka tu.
Kwa madaraka kila mtu anajua ni mazuri na hili tunaliona kuwa watu kutoka inakuwa tabu, wakishaingia wakilamba ile asali kumtoa bwana inakuwa tabu kubwa sana.
Ila hapa kuna reason ambazo pia walikuwa wanazidai, labda kusema labda kuna kitu fulani, kuna msukumo ambao labda wananchi walikuwa wanataka kwa kipindi hicho Mwalimu labda utekeleze, na ndio maana watu wakataka kufanya hicho kitu.
Mimi hilo sijui, lakini kama unazungumzia kipindi kile, hakika nchi ilikuwa kidogo ina shida wakati mapinduzi yale yanatokea, na bila shaka wale watu wapanga njama waliiona ile hali na wakataka kuchukua wafanye wakati ule labda wangeungwa mkono na watu lakini hali ya Afrika karibu nchi zote hali ilikuwa ndio hiyo hiyo tu, zote zikipata shida.
Kung'atuka kwa Mwalimu hasa ilipokelewa vipi hasa baada ya kutangaza kwamba mimi naelekea kung'atuka na kuweza kuingia katika mfumo wa vyama vingi hasa? Ilikuwaje hasa Mwalimu, ule msukumo ulitokana na nini hasa, na wananchi walikuwa wanazungumza nini hasa kwa kipindi hicho kwamba sasa anataka iachie nchi, aachie kiongozi mwingine, kwa sababu sio vyepesi kiongozi ambaye amepiga ngumi.
Ama miaka 24 iliyokaa ni mingi, na ilikuwa sawasawa aondoke kabla, vile vile ilikuwa sawa, na nadhani watu walitaka labda aje mtu mwingine anaweza kabadili mambo, kwa sababu hali imeondoka katika hali ambayo nchi ilikuwa imechoka sana. Lakini amani ipo.
Kwa nini umezungumza nchi ilikuwa imechoka sana?
Vitu vingi vilikuwa hakuna, hiki hakuna, hiki hakuna, hiki hakuna.
Mambo gani hayo yako?
Vyakula hakuna, nguo hakuna, viatu hakuna, kila kitu kilikuwa hakuna. Mpaka alipokuja Mwinyi, Mwinyi akasema tuta liberalize trade, ndio tukaanza kuona mabadiliko. Nguo zinapatikana madukani, vyakula vinapatikana, mafuta ya kupikia yanapatikana, hali ikabadilika. Ingawa magari yalikuwa tabu kuyapata, lakini kuna wakati maduka yanauza magari.
Ilikuwa ni jambo la furaha pia
Ingawa unahitaji uwe na kibali, lakini ukipata hicho kibali gari utaipata.
Mwalimu pamoja na kwamba aliweza kuachia uongozi, lakini tumeshuhudia baadhi ya speech zake akizungumza ile nafasi alikuwa akipewa, unamwona ni kiongozi ambaye alikuwa ni mtu wa kukanya hasa. Akazungumza kwamba hiki ndani ya chama hatutaki, hiki kiende hivi, press na waandishi wa habari tumezishuhudia baadhi pia. Maneno ya Mwalimu hasa, kuna rais lakini pia naye bado anatoa matamko yake hasa kwa kipindi hicho.
Ilienda vipi?
Wakati mwingine ilikuwa inaleta mgongano, ilikuwa inaleta sura nzuri, wakati mwingine ilikuwa inaleta sura kama vile ya sintofahamu. Kwa wewe ulikaa kwenye madaraka muda wote huo, hakuna mtu alikuwa anakutia maneno. Sasa basi ungejituliza kidogo. Kulikuwa na maneno hayo kuwa yasingetolewa maneno yale.
Mwalimu alitaka ujamaa uendelee pia.
Naam.
Mwalimu alitaka ujamaa uendelee.
Yeye siku zote mjamaa na ujamaa ndio ulikuwa umetufikisha pale kwa hatuwezi kwenda mbele zaidi, hali imekuwa ngumu. Na Mwinyi alipokuja yeye wanasema kwa liberalize, aliweka soko huria na akasema wafanyabiashara agizeni mali na sisi hatutakuulizeni hizo pesa kigeni mmepata wapi. Hali ikaanza kubadilika, vyakula kama mchele, ngano, mafuta ya kupikia, ilikuwa vitu vilikuwa dada kuonekana, vilikuwa sasa vinaanza kupatikana na watu wakawa wako katika furaha sasa.
Kaza kupatikana. Mwalimu akuipenda hiyo.
Sijui kama hakupenda, lakini watu walifurahi.
Watu walifurahi.
Naam.
Nataka kwa sababu ni mwezi wake huu, nataka tuzungumzie kuondoka kwake hasa Mwalimu. Tunafahamu halikuwa jambo la kwa kifo chake.
Kuondoka na kusudia kifo chake.
Maisha yake ya mwisho hasa Mwalimu yalikuwa ya namna gani hasa?
Kwa kweli mimi sijui maisha yake ya mwisho alikuwa vipi, siyafahamu. Nilikuwa najua tu alikuwa Butiama. Basi alikuwa Butiama pale akijilimia. Mwenyewe alisema kuwa yeye anataka akistaafu arudi kuwa mkulima, na kazi ya shamba anaiweza. Alirudi akawa mkulima na kihamasisha watu nchi nzima hii walime.
Kifo chake hasa kiliwagusa kwa namna ipi hasa? Tumekuwa tukisimuliwa tu kwamba kifo chake kilikuwa ni vilio vikubwa sana hasa. Nataka tufahamu nyinyi mnapata hizo taarifa hasa zilikuwa za namna gani hasa?
Au nikupe kitu kilichotokea. Mimi mwezi ule Nyerere anafariki, mwezi ule Oktoba, mimi nilikuwa Dubai kwenye hoteli moja inaitwa Carlton Hotel. Nimekaa jioni. Sijui BBC wamejuaje namba yangu, niko hoteli Carlton, wamenitafuta. Nilipokea simu wananiambia kuwa wanataka tufanye kipindi haraka haraka cha Nyerere. Nasema kwani kumetokea nini? Kwa sababu wakati ule nilikuwa najua kama mwalimu yuko St Thomas London mgonjwa. Akasema mwalimu kazidiwa sana. Nikasema sasa bwana simsubiri basi bwana, sasa nataka tufanye kipindi. Kama vile nilikuwa nataka kuweka tu kuwa likitokea jambo mara mmoja wao wa kwanza kutangaza na wafanye mambo. Kwa mimi sikupenda ile. Kwa kama mkosi yule. Lakini ilipita karibu wiki mbili nimerudi Dar es Salaam.
Wiki nne.
Nadhani wiki mbili.
Wiki mbili.
Nimerudi Dar es Salaam, baada ya kama wiki mbili ndio Mwalimu Nyerere akafariki. Na nilimwandikia taazia. Taazia ya kwanza iliandikwa na General Ulimwengu katika gazeti, alikuwa mhariri wa gazeti la Tanzania. Gazeti kipendwa sana. Siku ya pili ikatoka taazia yangu ambayo nilimsifia Mwalimu kwa yote ambayo ameyafanya kuanzia wakati wa kupigania uhuru mpaka uhuru ulipopatikana. Ingawa baadhi ya watu wakawa wanasema mbona umemsifia sana Mwalimu, na mara nyingi umekuwa ukimlaumu hasa katika historia ya Tanganyika vile ambavyo hakuwa enzi wazee wako wale watu waliopigania uhuru, ikawa kama hawajulikani anatajwa yeye peke yake. Kaambia hayo ni mengine, lakini haya ni mengine vile kwa huyu mtu amefariki, kiongozi wetu, mimi muandike taazia kama inavyostahili. Naam.
Moja ya mengi ambayo tutayakumbuka sana kwa Mwalimu ni kutuletea mfumo wa vyama vingi, kuruhusu nchi ingie katika mfumo wa vyama vingi hasa. Nataka nitambue hasa wakati mfumo unaanza Tanzania hasa, misingi yake ilikuwaje hasa na ilipokelewa vipi hasa?
Tanzania ilikuwa nchi ya chama kimoja, na imekuja chama kimoja baada ya kuona uchaguzi wa 62 ule wa rais Gombea na Zuberi Mtemvu, African Congress hawakuweza manake kushindana na TANU. TANU imeshinda viti vyote. Sasa jamani, hali tu kama hii tunafanya nini? Nchi Kwa Tanzania nchi ya chama kimoja. Ha? Sasa mambo mengi yamepita 61 mpaka kufikia 84, 85, Mwalimu anaondoka. Nchi imepitia misukosuko mingi. Kwa hiyo watu waliona labda ukiwa na vyama vingi inaweza kuboresha hali ya maisha ya wananchi. Lakini hadi sasa vyama vyenyewe ndio hivyo ambavyo navisikia. Ndio vyama vingi vyenyewe ndio hivyo ambavyo navisikia sasa hivi.
NCCR Mageuzi, unazungumzia kipindi hicho. Nimekuwa ni umemtaja Mrema, anatajwa kama mmoja viongozi wa upinzani ambao alikuwa na nguvu sana.
Mrema.
Wengi wanaenda mbali wanasema kwamba alikuwa mpaka akitengewa vitenge na vitu vingine kama hivyo, akanyaga akipita. Watu walikuwa wamechoka sana serikali kipindi hicho. Ama ni kwa nini hasa?
Bwana, Afrika vitu kama hivyo wala visikupe shida. Zisikupe.
Shida.
Ni rahisi sana hapa kutengeneza mambo. Kuna siku moja ninafungua mtandao, naona kuna mashehe wametoka Bagamoyo wamekwenda Dodoma kwenda kumuomba marehemu Lowassa achukue fomu ya urais. Sasa yakaja maswali mengi, au mashehe gani? Natizama zile sura, makesi hakuna maki kusema shekhe ndio mimi naishi nao nawajua. Natizama zile sura, wale watu siwajui mimi. Hao ndio mashehe wametoka Bagamoyo wamekufuata Lowassa. Lakini inasemekana walipewa gari, walipewa nguo nzuri. Kaona bwana, hii trip ya bure hii mpaka Dodoma na mapesa juu, wacha twende. Siku nyingine nimeona mashehe wanampeleka wamsindikiza Gwajima. Basi imekuwa mambo ya kichekesho. Hata nikaandika makala kuwa Tanzania kuna mashehe wa kukodisha kufanya shughuli yako. Sasa hali ndio hii. Sasa na chama kimoja leo umeona ghafla zimekuja chama vyama pa Chauma na umeweka rais. Wale unakaa na unaamini huyu mtu kweli katika dhamiri yake, ndani ya nafsi yake anaamini kama yeye kweli anaweza kugombea urais. Leo nilikuwa na sikiliza radio asubuhi kwenye gari. Kuna chama kimoja ambacho mimi nilikuwa nakijua sana zamani kwa karibu kabisa. Rais wao yuko Mtwara, anaomba kura kwa wananchi. Limetajwa jina, sijamsikia mahali popote. Anasema yeye anataka kujenga uwanja wa ndege wa kisasa Lindi. Basi mimi natingisha kichwa tu. Okay. Huu mwaka sema hawa ndo marais. Imekuwa kama vile kichekesho. Imekuwa kama kichekesho.
Watu wanasema hivi vyama sio vyama halisia, ni vyama ambavyo vya kimkakati. Ni kweli?
Sasa si mimi kusema hivyo, wewe umesikia watu wanasema. Sasa ikutoshi hiyo mpaka mimi niseme mimi? Hivyo vilikuwa wapi na vimetokea wapi? Maana ilikuwa huoni ile ithibati hasa ya watu kuwa wanataka kufanya jambo lenye maana.
Utashi. Kwenye hili nataka nifahamu na wito wako uko vipi hasa mwaka huu? Chama kikuu cha upinzani Chadema wamesema kwamba no reforms no election, hawatashiriki uchaguzi bila reforms. Sasa hivi tumeingia Oktoba na Oktoba 29 tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, wao hawashiriki na msimamo wao bado uko vile vile, na kuna maandamano ambayo wamepanga kufanyika. Kwanza siku ya kupiga kura, siku ya uchaguzi wenyewe hasa.
Siku ya kupiga kura.
Kuna nini hasa wito wako hasa kuelekea katika hiyo siku, kwa sababu watu wanaamini kwamba maandamano siku zote ya mpango kama huu haiwezi kuisha sana. Hasa wito wako kwa viongozi na waandamanaji wenyewe hasa huko sasa?
Mimi Victor ni mwito wito kama nani? Mimi mtu wa kawaida tu.
Mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mwandishi nguli na mwanahistoria pia.
Mashingule hapana bwana. Sasa hiyo unasema watafanya, lakini hatari yake ni kuwa utapambana na vyombo vya dola, vya ulinzi na usalama, utapambana nao.
Si jambo ambalo mimi ningelipenda sana na wengi wangelipenda sana. Ni inapendeza watu wakaleta mambo mengi wakawa wameweka kwenye meza wakayamaliza. Lakini ndio hivyo sasa, tufanye nini? Ndio hivyo.
Ni uamuzi sahihi ambao Chadema wamefanya kuwa nje ya mfumo, kwa maana kutokushiriki uchaguzi.
Mimi sina haki ya kuwasemea wao. Wao ndio wenye chama. Lakini nimepata kumsikia kiongozi wao anasema kuwa hii kamati ya uchaguzi imeundwa kwa nia ya kukibeba chama tawala, ni kuwa hatuwezi kushinda kwa kamati hii. Ndio hoja zao. Sasa hilo tuachie wanasiasa wenyewe watanimaliza.
La mwisho hasa unaambiaje sasa wananchi mwaka huu wa uchaguzi Oktoba 29 hiyo, unalipi la kuzungumza hasa neno kutoka kwako? Wazee kama nyinyi ndo maneno yetu tunatarajia kuyasikia kwenye nyakati kama hizi.
Nataka kusikiza maneno ya mzee kuhusu uchaguzi.
Neno lako sasa ni lipi sasa?
Sasa iliweje? Maana niseme nini sasa?
Kuasa sasa
Niase nini sasa?
makundi yote haya sasa, maana kuna makundi ambayo yanasema sisi tutatiki, sisi tunatoka, kwa maana
Mbona tushachelewa? Manake ndo mbona tushachelewa, treni imeshaondoka. Hata ni kiasa leo ilikuwa ni jambo kabla hatuja huko, kabla hatujaingia hata katika uchaguzi, wa vyama hivi vikae waweke mkakati tunaingia kwenye uchaguzi katika hali nzuri kabisa. Treni imeondoka na unaambia bwana ikimbilie tena ile upande, utakulivunja mguu bwana. Tusubiri tutizame nini itakuwa hatima yake.
Sawa kabisa. Okay, sawa. Mimi nakushukuru kwa wakati wako.
Asante bwana, asante sana.
Sawa.